Kwa taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amemsimamisha kazi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Lindi Vijijini Bi Oliver Vavunge ili kupisha uchunguzi wa matumizi ya fedha za utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa banio la umwagiliaji katika mashamba ya mpunga ya kijiji cha Narunyu wilayani Lindi. Taarifa ya Abdullah Aziz Ahmed inasoma hapa studio na David Ramadhani.
Chukua hatua hiyo wakati akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye kata ya Kiwalala wilayani humo baada ya kutoridhishwa na maelezo ya jinsi kazi ya ujenzi huo unavyotekelezwa na Tume ya Umwagiliaji Kanda ya Kusini na kusimamiwa na halmashauri hiyo, ambapo asilimia kubwa ya malipo ikiwa imelipwa kwa mkandarasi licha ya kutokamilika kwa mradi huo. Kufanyika kwa mkutano huo kunafuatia agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya wakazi wa kata hiyo kumsimamisha msafara wake hivi karibuni na kutoa kilio chao cha mradi huo unaoathiri kilimo cha zao la mpunga.
Mkurugenzi, katika hili kuwajibika sawa sawa, na kuto kuwajibika kwako ni kwamba umevunja mkataba wa mwanzo, umelipa hela milioni 121. Umevunja mkataba wa pili, umelipa milioni 226. Na baadaye mnakuja kusema haiwezekani tumlete huyu arudishe mto kwenye njia yake, milioni 16. Karibu hela zote zilizokisiwa kwenye mradi nusu yake zilishalipwa zote na hamna kazi iliyofanyika. Sasa mimi niamue hivi, mkurugenzi asimame kazi, na wakati huo huo tunaunda tume ipitie, kamati ndogo ipitie upya mambo yote haya.
Kamati yangu ya ujenzi ndogo nafika pale nauliza kamati ndogo inaendelea hapa panaendelea nini? Ananiambia tatizo, anapokuwa siku anataka kufanya kazi anakosa wasimamizi wataalamu ambao wao wanamwangalia anafanya kazi ile inavyotakiwa.
Awali akitoa taarifa za mradi huo kabla ya kusimamishwa kazi, Bi Vavunge pamoja na mkuu wa wilaya hiyo Yahaya Nawanda walizungumzia hatua walizochukua kufuatia malalamiko ya wananchi kabla ya kufikisha kilio chao kwa waziri mkuu.
Na malipo ya mkandarasi wa kwanza ambaye aliingia mkataba mwaka 2011 ambaye aliitwa Chest, alilipwa milioni 121 997 354.
Ambia na wananchi wale wa ile kikundi chetu cha umwagiliaji, mnakumbuka? Tukasema tusitoe hizo hela mpaka na mimi niwepo. Lakini ukweli usiopingika, matumizi ya fedha ya serikali ilivyopelekwa pale na kitu kilichojengwa pale, wala hauhitaji kuwa na degree kuona hela ya serikali.